Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Naam, uhali gani mwanamchezo mwenzangu, na nichukue wakati huu kukualika vyema kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Kipindi hiki kinakujia kila juma kupitia hapa kwenye application yetu ya Simba, lakini pia kipindi hiki kumbuka unaweza kukipata kupitia kwenye YouTube channel yetu kama Simba SC Tanzania. Nichukue wakati huu basi kukualika wewe shabiki namba moja, wewe mpenzi wa soka ambaye kwa sasa unatutazama, twende moja kwa moja kwenye kipindi cha leo cha Shabiki Kindakindaki, tukiangazia basi mengi ambayo tumekukusanyia leo. Lakini leo kwenye Shabiki Kindakindaki tumepata fursa ya kuzungumza na kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini pia utapata kusikia walichokizungumza mashabiki wa soka kutoka mjini Morogoro kuhusiana basi na ile hukumu alopewa afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club Haji Manara, ambayo ni kufungiwa kwa mwaka mmoja pamoja na faini ya shilingi milioni 9. Sasa leo Shabiki Kindakindaki, kama nilivyokugusia, imeluka mji kasoro bahari Morogoro. Hapo tulipata fursa ya kutembelea kikosi cha Simba Sports Club ambacho kimekita kambi kule kujiandaa moja kwa moja na mchezo wake wa Jumamosi dhidi ya Azam katika dimba la Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kama nilivyokuambia, tumepata fursa pia kuzungumza na kocha, lakini pia kuna mambo mengi ambayo tumekukusanyia katika kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki siku hii ya leo. Mwenyeji wako studio hapa ni mimi Khalid Mhina, lakini leo ninaye bwana Robert Lazaro ambaye yeye alipata nafasi ya kukita kambi kule mjini Morogoro. Karibu sana bwana Robert Lazaro.
Asante sana.
Tuanzie hapo kwenye maandalizi ya klabu ya Simba. Umezungumza na kocha, hebu tueleze ni nini kimejiri kule.
Maandalizi kiukweli yamekwenda vizuri sana. Kikosi cha Simba kilikuwepo mji kasoro bahari Morogoro tangu siku ya Jumanne, ambayo tuliweza pale kwa pamoja na kocha pale waliweza kufanya mazoezi ya kuweza kujiandaa na kuweza kuondoa yale makosa yote ambayo walikuwa wakiamini kwamba yaliweza kuonekana. Mchezo huu ambao wa kesho ni mchezo ambao naamini utakuwa una ladha yake, mchezo ambao kila timu inajaribu kuangalia ni jinsi gani inaweza kwenda kushinda, kwa sababu ukiangalia kwa timu kama ya Azam, wao wanahitaji zaidi ushindi, kwa sababu hii ndio tiketi pekee ya kuwapeleka wao kwenda kucheza mechi za kimataifa. Ukiangalia mshindi ambaye atakuwepo hapa atakuwa na nafasi nzuri sana ya kwenda kucheza, lakini Simba tuna muda mrefu sana kwa kweli bado hatujaonja ladha ya kupata lile kombe. Kwa hiyo pia Simba hii pia ni tiketi yake kubwa sana ya kuweza kujiandikishia kwenda kuchukua. Ukiangalia kombe la Mapinduzi, Simba itatumia nafasi hii kwa ajili ya kwenda kulipiza kile kisasi. Mapinduzi Cup ilifanyika kule Zanzibar, ambapo tunakumbuka goli la Himid Mao ndio lilikuwa goli pekee ambalo lilifuta zile shangwe zote za wapenzi na mashabiki wa Simba baada ya kutufunga lile goli moja na Azam kufanikiwa kuchukua ule ubingwa. Kwa hiyo hii ni nafasi pia pekee ya Simba kuweza kurudisha kisasi kwa klabu ya Azam. Kwa tumeongea na kocha ambaye ameelezea kwa undani matayarisho na jinsi gani timu ambavyo mpaka sasa ipo na mashabiki wategemee nini siku ya kesho. Kwa hiyo tuone kocha amesema nini.
Asante sana bwana Robert, na sasa tukupeleke moja kwa moja mtazamaji kule Morogoro kwenda kushuhudia alichokizungumza kocha Mayanja kuhusiana na maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya Azam katika dimba la Taifa jijini Dar es Salaam.
Simba nguvu moja.
Lakini sisi bado tuko kwa hii ya Azam Cup na bado tuko kwenye ligi mbio za ubingwa na timu ya Yanga, lakini Azam lazima itakuja kama inataka kuweza kuhakikisha mwakani wanaweza kwenda Afrika, lakini na sisi hii ndio pia kadi yetu ambao tunaitaka sana, kwa sababu tukishinda hata kufika finali tumeshashiriki kwa Afrika. Tukicheza na mechi ambayo tunabaki sasa mnajua rule ya mchezo, kufika finali chukua uchukui, lakini kama ni wewe wa pili wa ligi kwenye ligi, hata kama hujakuwa mbingwa utashiriki Afrika. Na tunataka kupambania sana sana tuweze kufunga mechi hiyo Jumamosi.
Tutapambana kushinda mechi ya Jumamosi, amemalizia kusema kocha Mayanja kutoka pale mji kasoro bahari Morogoro. Lakini kwambia tayari kikosi hicho kimeshawasili jijini Dar es Salaam tayari kabisa kuumana ama kuwapepeta wana Azam FC katika uwanja wa Taifa hapo kesho. Lakini tukisalia huko huko Morogoro, Robert Lazaro alipata nafasi pia ya kuzungumza na mashabiki kindakindaki ambao kwa namna moja ama nyingine wameelezwa kuumizwa kwao na maamuzi ya TFF kwa Haji Manara, msemaji Huyu baada ya kufungiwa mwaka mmoja, lakini pia kutozwa faini ya shilingi milioni 9. Robert, hebu tueleze mashabiki wamepokeaje hizi hukumu?
Kwa kweli mashabiki hawajapokea ile taarifa vizuri sana. Mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika, lakini pia kuonyesha kutoridhishwa sana na maamuzi ambayo yalichukuliwa. Ukizingatia maamuzi yale yametolewa kwa msemaji wetu, ikiwa yeye yupo Zanzibar, alikuwa amekwenda Zanzibar kwa ajili ya mapumziko na familia yake. Sasa unatoaje maamuzi ikiwa unayemhukumu hayupo hapo? Lakini hiyo haitoshi pia, mashabiki pia wameweza kuongelea tumepokwa pointi zile tatu, na inajulikana wazi kabisa kwamba mchezaji Mohamed Faki alicheza akiwa na kadi njano tatu. Swali la msingi ni kwamba je, ile kutokukata rufaa kwa muda au kutokulipia ile rufaa, je, ndiyo sababu ya kupokwa zile pointi tatu? Na je, kama kweli alicheza akiwa na kadi tatu, je, hatuoni kama hapo tutakuwa tunaenda kinyume labda na sheria zetu? Kwa hiyo mashabiki wamekuwa wakijiuliza hayo maswali. Nadhani twende tukawaone ili kuweza kujua ni kitu gani haswa ambacho wameweza kukiongea.
Naam, asante sana Bwana Robert. Kwa sasa tukupeleke Morogoro kule ambako Robert alipata nafasi ya kufanya mahojiano na hao mashabiki ambao wametoa yao ya moyoni kuhusiana na ile hukumu ya Manara, lakini pia ile hukumu ya kupokwa pointi 3 kwa Simba. Twende Morogoro.
Simba nguvu moja.
Simba ilitoa malalamiko kwamba kuna mchezaji amechezeshwa akiwa na kadi tatu, na wao baada ya malalamiko wao wenyewe wakakaa chini wakatathmini kuja kufuatilia ni kweli yule Faki ana kadi tatu, na maamuzi waliyatoa wao wenyewe. Tunashangaa tena wanageuka tena mara ya pili wanakuambia kwamba maamuzi si sahihi, wakati wao wenyewe kamati yao ndio ilikaa chini na ikajadili na ikaona kwamba yale ni makosa kweli, wamemkuta na makosa. Na kaa tena wanakuja kushangaa kwamba wanageuza tena wanadai kwamba maamuzi si sahihi, wanatoa tena maamuzi yao. Na mpaka sasa hivi ukiwafuatilia hawana yale maamuzi bora. Sasa hatuelewi katika huu mpira wetu sisi wa Tanzania tunaupeleka wapi? Kwa sababu tusizungumzie tu kwenye klabu ya Simba. Sawa. Maanake hiyo ni utovu ambao wanatuonyesha kabisa kwamba kwa klabu yote wanaweza wakaifanyia matatizo kama wanaoifanyia Simba.
Kitendo kama kile cha mchezaji wa Kagera Sugar Faki cha kupewa kadi tatu. Sasa pale tulikuwa tunataka tujue kama mchezaji ana kadi tatu kweli ama la, kwa sababu pale TFF hawajaongelea kadi tatu, sawa, wameongelea makosa ambayo aliozungumza msemaji wetu, lakini sisi tulikuwa tunataka kama wana Simba tujue kadi tatu ni kweli ama la.
Swala la Haji Manara, watu wengi, sio mimi tu, watu wengi wamestuka, wamestushwa na maamuzi ya TFF. TFF kumfungia Manara na kumpiga faini ya milioni 9 ni sawa na uonevu, kwa sababu TFF walishamfungiaga Jerry Muro wa Yanga. Kwa hiyo inaonekana kama wanalipiza visasi, kwa sababu TFF ni ya Yanga, tunajua Malinzi ni Yanga na yuko kwa ajili ya maslahi ya Yanga.
Mimi binafsi sijaridhika na maamuzi ya kunyang'anywa pointi 3, kwa sababu TFF zile sheria ni za kwao, kanuni ni za kwao. Sasa kwa nini wasizingatie kanuni zao ambazo wamezitengeneza wao wenyewe? Kwa hiyo yani mimi sijapokea wala yani sina, kwa kweli sina furaha.
Naam, hayo ni maoni ya mashabiki kutoka kule Morogoro ambapo Bwana Robert alipata nafasi ya kuzungumza nao. Tumeweza kuona hisia zao jinsi gani wameweza kuumizwa na hukumu hizo mbili, lakini pia hapa Dar es Salaam Shabiki Kindakindaki ilipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki ambao walionyesha hisia zao na kuumizwa kwa namna moja ama nyingine juu ya hukumu zile mbili. Hebu tumwangalie huyu bwana kutoka hapa Dar es Salaam, naye ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na hukumu hiyo kwa Manara, lakini pia kupokwa pointi 3 kwa klabu ya Simba.
Simba nguvu moja.
Unajua hivi vitu wanavyovifanya TFF tunaionyesha sasa ligi yetu inaonekana ni jinsi gani ilivyokuwa local, kwa sababu kamati haiwezi kukaa maamuzi alafu yaje yatenguliwe. Nimeshangaa sana, nimepokea habari kwa masikitiko sana. Sijui, sina utaalamu zaidi, lakini tungefanya kitu kizuri sana kuweka mchakato mzuri, hivi vitu visirudie, inatokea ligi.
Naam, ni maoni hayo ya mshabiki huyu kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Shabiki Kindakindaki, shabiki namba 1 wa Simba, akizungumza yake ya moyoni kuhusiana na yale ambayo yametoka TFF. Nikwambie watu wengi wamezungumza mengi sana kwenye hili, lakini hao ni baadhi tu ambao tumeweza kuzungumza nao kwa kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Turudi hapa studio sasa, niko na Bwana Robert. Kwa uchache dakika 90 za kesho unazizungumziaje?
Naam, nadhani mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wenye kasi, mchezo ambao kwa sababu kila timu inaendelea pale kufika pale kwa ajili ya kutafuta ushindi. Hawako pale kwa ajili ya kucheza tu, ni kwa ajili ya kutafuta ushindi kwa sababu ile ndio tiketi pia ya wao kujihakikishia kwenda kucheza international match.
Kwa hiyo nategemea mchezo utakuwa mzito, mchezo utakuwa wa kasi sana kwa ajili ya kila timu kuweza kutafuta ushindi, lakini mimi naomba tuniseme kwamba karata yangu naitupia wekundu wa Msimbazi. Na imani watashinda, kwa mashabiki wajae kwa wingi kwa ajili ya kuja kuangalia burudani ya kutosha kabisa na ushindi kutoka kwa wekundu wa Msimbazi.
Naam, nikushukuru sana Bwana Robert kwa hayo ambayo umeyaongea. Nakwambia tu tukutane pale kesho katika dimba la Taifa ambapo tunaenda kushuhudia mpepetano kati ya Simba na Azam, mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wengi wa Simba na wapenda soka hapa nchini Tanzania. Nikwambie shabiki takitaki leo bwana haina la ziada. Shukrani ziende kwa wale wote ambao wameweza kushiriki kipindi hiki kwenda hewani. Shukrani za dhati ziende kwa watu wa Morogoro ambao waliweza kuruka kindakindaki nasi moja kwa moja, na shukrani za dhati ziende kwa timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Lakini kama bado huja download application hii, nikwambia unapitwa na vitu vingi sana ikiwemo jarida mtandao ambalo linajulikana kwa jina la Sauti ya Simba, nalo linapatikana kwenye Simba app. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kama Simba SC Tanzania. Nikwambie tukutane kesho kwenye dakika 90 za mtanange uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia Simba wakipepetana na Azam FC. Jina langu ni Khalid Mhina.
Kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba, hakuna kama Simba. Jamani, jama Simba wananipala, jamani, jama Simba wanatupala, jamani, jama Simba wananipala.